Mũtware DNA. Atĩ ngĩmũrĩpu ngĩmũrĩpĩra kũ?
Ũcio mwaciarĩte nake wendaga etwo atĩa?
Ũrĩkũ?
Rĩtwa rĩtakĩrĩ na thĩna, gwĩtwo Wakeni atakĩrĩ guo thĩna.
Niĩ ndĩ wa Karo.
Wendaga aciarwo etwo atĩa?
Niĩ ndĩ wa Karo ũrĩa tũgĩte nawe na Karo nĩ ũyũ. Rĩu ciakinya atĩ nĩ mwanyita rĩu inyuĩ erĩ.
Ndeto ici imenyekete nginya nĩ Florence.
Mwenda kũnjambithia. Mwenda kũnjambithia.
Florence nĩ acimenyire.
Eh?
Ona Florence nĩ aciũĩ arĩ o US.
Tumeishi na yeye.
Oh, ndio maana mko kimoja.
Mzee mwenzangu, ni mzee mwenzangu.
Tumeishi na yeye. Na tunafuata
Kwa hivyo mko kimoja.
Na ni neighbor.
Tunafuata vile huwa kunaenda.
Kwa hivyo vile mnaishi na yeye, haujajua hii ngori vile ilitokea.
Sijajua mimi.
Alikuficha.
Sijajua, ningejuaje?
Kwa hivyo hii maneno ya kijananga anasema ni ya uongo.
Sasa hiyo hatujui.
Kijana anaongea uongo.
Eh?
Kijana yako, kijana yenu anaongea uongo.
Hiyo hatujui.
Uongo kabisa.
Hawezi danganya.
Hivyo ndio tunakutoza, tunawatoza faini kwa
Hiyo ni uongo tu.
Hakuna hakuna kitu faini.
sababu ya mambo tofauti tofauti.
Hakuna
Ati sasa wanakuja kuniambia ati wanirudishie Karo hapa after kutumia Karo.
Mimi siwezi toa faini na mtoto umelala na mtoto bibi ya mtu kijana wangu mpaka ukapofanya posho mtoto.
Sijaila naye. Na mimi si mjinga. Mimi si mjinga ati nilale na mtoto wangu.
Mtoto afanya nini?
Akaposha huyo mtoto ni mwaka. Ndio maana sisi tuna
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kuna kitu nataka kujua, sababu hata mimi kama mzee wa mtaa sijaridhika na nyinyi, especially mambo ya mtoto. Sawa, huyu mtoto umekaa naye miaka ngapi?
Naye miaka 5. 5 years.
Miaka 5. Unajua kwa Kikuyu ama kwa lugha nini yetu, inafaa kwanza ujue nyumbani, ulete mtoto nyumbani. Na we mzee huyu kama anachukua mtoto ulijua?
Sikujua, mimi nisikianga tu ati mtoto wangu ameoleka.
Ameolewa.
Ni kuiba aliiba.
Kwa hivyo aliiba.
Yeah.
Hapa unajua kuna charges za kuiba mtoto. Halo?
Aliiba mbuzi yangu.
Aliiba mbuzi. Nyamaza kwanza mzee. Sasa hapo kuna charges. Nitakueleza inatokanga pesa ngapi ndio tujue ni aje. Na wewe mzee, jueni mkubwa, umeoa?
Eh, nimeoa. Niko na familia.
Uko na familia? Na kuna msichana wako ameolewa?
Na msichana ameolewa.
Kulingana na kimila yenyu, si wanakuwa wanakuja kwanza ndio wajue nyumbani?
Msichana wenu alipatikana na shida mapema.
Sasa hizi ni kesi seriously tunaongelea.
Shida gani? Shida gani?
Ndio hiyo kweli.
Mzee, ulikuja hapa kuongelea mambo za kesi ya huyu kijana kuolewa ama tulikuwa tunakuja kusuluhisha
Kuolewa ni nini? Kwa hivyo
Hapana, kwanza huyu mzee sasa wewe.
We. Samahani, hebu kwanza nyamaza.
Toka, toka, toka.
Kwa hivyo-
Sasa polisi imeanza kuingia sasa, umeanza kuleta mdomo.
Si mlikuja mlitoa
We nyamaza, we tunyamazie.
Hapana, toka hapa kwa sababu hapa hakuna kesi yako kwanza.
Hebu tunyamazie.
Juu mzee usiwe mkali, lazima usikize.
Wewe mtu wa kamera, toka hapa.
Huwezi lipa kitu yenye haina manufaa. Utalipa aje kitu mbaya? Ama uende ujifundishe. Mzee, nimekujibu.
Nimeuliza swali hujanijibu.
Hatuwezi.
Wewe, mbona Kama mzee mkubwa kuliko huyu, si ulioa mbele ya huyu?
Siwezi kama bomu. Yeah. Kabisa.
Na si wewe ulienda kwa kina
Msichana wangu akiwa na makosa hawezi, siwezi mficha. Umenipata? Natoa ushauri.
Nimeuliza swali hujanijibu.
Nimeuliza swali.
Nimeuliza swali. Mbona hukumpatia mawaidha?
Alinipatia mawaidha kuwa mtoto msichana si mzuri na nikamkataza. Ndio maana hiyo kazi anakuambia anafanya nje hiyo, eh? Ndio mahali babaka alimchukulia.
Nimeuliza wewe
Muulize hivi.
Si nimekuuliza.
nimekuuliza. Wewe si umeniambia umeoa? Ndio?
Kwani swali na kujibu mara ngapi?
Ndio nauliza, kuna tofauti ya msichana wa huyu, bibi ya huyu na bibi yako.
Ama uko na tatizo lingine? Mzee, labda si naweza kulauma, labda uko na shida ya kusikia.
Sina shida ya kusikia.
Aha.
Sababu sasa hapa nakuuliza, mbona kama mzee mkubwa kuliko huyu kijana wa kwao, we si ni ndugu yako na wewe ndio mkubwa kwao?
Hiyo nimekujibu mara nne.
Hebu ngoja kiufupi. Wewe unajua wazazi wa bibi yako kweli uongo?
Mimi nawajua.
Unawajua?
Kwa sababu msichana bibi yangu alikuwa mtiifu.
Usaitembea kwao?
Umenipata, mtiifu.
Ngoja, usaitembea kwao?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mbona huyu hajaleta wazazi wake After miaka 5?
Msichana wangu si mtiifu. Hiyo ndio maana mimi ndio ningemleta, mimi ndio nilikuwa namkataza.
Wewe ulienda kwenyu na ulienda kwa bibi yako kama mmejuana after how long?
Kwa hivyo wewe mwenyewe unapotosha.
Unapotosha ndugu yako mdogo.
Si kumpotosha kwa sababu yeye ripoti hiyo ndiyo ameniambia, ripoti yote imetoka kwa kina mke.
Kumpotosha. Kwa kina mke?
Hapa hapa.
Babake mtoto ya huyu.
Unaona
Acha nikueleze.
Haya.
Kwa hivyo hamna kitu hapa.
Kwenye shida iko.
Mzee hujui.
Nilikuwa na hiyo plan ya kuja kuona mzee.
Ulikuwa umeniambia, alikuwa na plan, alikuwa ameniambia.
Nimeshamwambia.
Kwa miaka 5 jameni.
Hakuna.
Sikie. Lakini tulikuwa tunaongea naye kwa simu na bado anaongea na ndugu yangu kwa simu, akamwambia tulia, kitu kaa baada ya miaka 2 tutakuja tutembee.
Unamsikiza?
Sasa hapo kuna makosa.
Sawa.
Ngoja sikiza.
Sikiza, sikiza. Baadaye kabla hizo miaka 2 ziishe ndo wakati tulipata mzigo. Umeshika? Tukapoteza baba.
Na baba.
Nimekwambia
Sikiza.
Mbona hamkumwambia mzee?
Good one. Good.
Angalau tukuje kwa tukuje kwa nini?
Ndio maana nakueleza. Mzee.
Kumaanisha akuangi serious na msichana wangu.
Mzee, Mzee sikiliza. Unaona, vizuri.
Akuangi serious na msichana wangu.
Baba na mama. Mmoja ni Mkristo, mmoja ni baba alikuwa Muislamu.
Hiyo jamaanisha mkosane.
Usikie.
Wakosane hao.
Sikia. Baba ni Muislamu. Na kulingana na dini ya Kiislamu, mtu akikufa asubuhi hawezi mngojea hadi
Hadi kesho.
Unaona? Inabidi hiyo siku na hakuna
Unajua usiku asubuhi.
So hiyo ndio ile kenye ilifanya mzee akufanya nini? Hatukuwa include mkuje. So unaona hiyo ni kitu inafanyika haraka na huwezi toka kutoka hapa.
Hata kama inge happen na waniambie
Na tena inafanyika hivyo.
Ilifanyika mwenyewe siku.
sasa ilifanyika na wakafunikia.
Hata msichana hakuwa kwa boma hiyo hiyo
Bibi yako alijua?
Kumaanisha hata yeye hakujua.
Si alikuwa anajua.
Na mbona yeye mwenyewe
Alikuwa anajua.
Na mbona huyu mtoto ya huyu Hakumpigia babake simu?
hakuniambia? Hakuniambia kwa nini?
Unajua kwa sababu gani? Si ndio kile nimekueleza.
Weza, usikiza hapo.
Baba ni Muislamu.
Hapo au make sense.
Unaona?
Hapo au make sense hapo.
Hakuna
Ile kitu iko. Ile kitu iko. Wewe mzee. Wewe. Na kwa sababu umeletwa na ndugu yako mkubwa. Hapa kuna shida. Hapa kuna shida.
Shida, toa hiyo shida.
Hiyo shida niseme.
Sema.
Nitasema hivi. Kuna faini ambayo nimesema mtatozwa.
Faini sio shida. Wewe unasema ni shida. Faini ni tofauti na shida.
Ndio hiyo.
Si hiyo sema kuna shida moja yenye umesema hiyo.
Mwanzo. Toe faini.
Kwa nini?
Mimi nakutoza
Faini ya nini?
Faini ya nini?
Ni ya shida
Faini ni kuwa hiyo miaka 5 hamjakuja kuangalia baba.
Oh, sasa hiyo mimi ndio nitatoa Nitoe faini, alafu faini ile ya pili ni ya baba kulala na bibi ya mtoto.
Kujua nyumbani. Hapo Hapo nitaongea na mzee.
Pia atoe.
Yaani lome lome naye.
Sasa msiano wanje manande papa
Unajua, si nimekuambia vizuri nilikuwa nikuje.
Ulikuwa ukuje, lakini mwenyewe hukuja.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Hakuja. Hakuja.
Si nimekuambia hapa tulipatana na Samaritan. Si ndio? Na kulikuwa na shida. Mama akaniambia.
Mimi mambo ya Samaritan sitaki kujua.
Sikiza kwanza. No. Wakati mama aliniambia kuja tuangalie hizi message zenye nimeona mtoto wako, bibi yako na baba yako kitu walikuwa wanafanya. Unaona? Nao nikajua, nikagundua that baba alikuwa amelala na bibi yangu mwaka ya pili after mimi kumchukua wapi? Na hapo. Umeelewa hadi hapo?
Hiyo unakubaliana na hiyo maneno?
Si mwenye kijana ni mwenye anakaa na mke.
Naeleza.
Unaona?
Mimi ndo nakaa naye.
Yeye ndiye anakaa naye.
Unaona? Ni hiyo wakati nilikuwa nimeenda kazi wapi? Nilikuwa nimeenda kazi Garissa. Unaona? Wakanificha, bibi yangu kanificha. Mzee kanificha. Unaona? Hadi hiyo kitu wakati nilijua hii juzi nilikuwa nikasema ndio labda kuna kitu yenye ilikuwa inanivuta nisiende kuwa labda ni sababu ya hiyo kitu.
Hebu muulize hivi. Ngoja kwanza,
ngoja alifanye yeye mwenyewe.
Ngoja kwanza niulize swali. Ngoja kwanza. Kuna swali ulikuwa unafaa uulize. Amekwambia after miaka ngapi?
Mbili.
Akapata nini mimi na
mtoto.
Hizi miaka hizi zingine tatu.
Mwambia.
Alikuwa anafanya nini na yeye basi? Kama miaka 2 alafu hiyo ya tatu alikuwa anafanya nini na yeye?
Alikataa. Nikakaa na yeye mwaka mmoja. Hiyo mwaka ya pili, si nimeenda kazi gari. Na huyu akalala na
Na sasa
Si ndio?
bibi yangu. Sasa mimi nitalipa aje?
niulize, ndio sababu wewe nani, wewe mzee wa Baba Karo, wewe unajua unafaa kutozwa faini, sababu ungeita wazee pia
Utalipa aje?
Faini ya nini?
faini, ungeita wazee, mtoto wako ameibiwa,
Ya nini?
Hiyo wakati.
ameibiwa. Ni kweli, ungetoa faini, mtoto wako ameibiwa.
Sasa unajua sasa?
Hiyo ni kushtaki kwa wazee, ndio na sisi tukimbie huko.
Sasa ndio uko hapa.
Ni hawa
Sasa ndio uko hapo, sasa ndio nawastaki, ndio nimekuita.
Sasa shida
sasa. Hiyo faini pia ungetoa sasa hivi,
Mimi natoa faini ya nini?
si kukosa kuambia wazee.
Ya kuibiwa mtoto. Na sisi nimekuambia sasa.
Sasa ndio umeniambia
After mambo ya kufanyika.
after mambo mengine kufanyika ni hayo nasikia.
Mambo gani? Hakuna kitu kama hiyo.
Tutasikia suluhu.
Wewe kama umeanza kuwafuata tena naye.
Tutasikia suluhu. Haya mzee, ile kitu tutafanya, mimi nataka ufanye hivyo.
Yeah.
Kwa nini unataka kunitoka hata wewe?
Sikutoki wewe,
kufanya aje?
Mko
sijamaliza nawe.
Ona, kufanya aje?
kitu kimoja?
Eh? Inakaa unataka kunitoka wewe.
Umekununua? Mzee umenunuliwa?
Na mzee ni venye huyu ni mzee wa rafiki yangu sana huyu.
Unapenda mzee amenunuliwa.
Hapana, sisi tunataka hivi, atutoze faini,
Anataka kule pesa yetu.
Mzee umenunuliwa?
tumtoze faini kwanza hawa kwa sababu sisi tunataka nini?
Hawa si mimi hawa.
Mimi naonekana wewe si mzee.
Tuonyeshane, muonyeshane nyinyi ni watu wazuri.
Mimi hata nikipigwa fine haiendi kwao.
Na kweli hata nyinyi watu wazuri, lakini naona hivi wewe si mzee wa nyumba kumi, ni kama umenunuliwa kuja kutuchallenge, eh?
Hakuna kununuliwa, amenunuliwa.
Hakuna kununuliwa.
Eh?
Hakuna kununuliwa.
Huyu tumeishi na yeye,
Ni mzee
Oh, ndio maana mko kimoja.
ya tumeishi na yeye na
mwenzangu, ni mzee mwenzangu.
Oh, kwa hivyo mko kimoja.
tunafuata
Na ni neighbor.
vile kuwa kunaenda.
Kwa hivyo vile mnaishi na yeye, haujajua hii ngori vile ilitokea. Na mnaishi.
Sijajua mimi, sijajua, ningejuaje?
Alikuficha. Kwa hivyo hii maneno ya kijananga anasema ni ya uongo.
Sasa hiyo hatujui,
Kijana anaongea uongo.
Eh?
Kijana yako, kijana yenu anaongea uongo.
hiyo hatujui.
Mimi naweza danganya.
Uongo kabisa.
Mimi naweza danganya.
Hawezi danganya.
Hivyo ndio tunawatoza faini kwa sababu
Hiyo ni uongo tu.
Hakuna kitu faini.
ya mambo tofauti tofauti.
Unaweza toa fine.
Hakuna
Ati sasa wanakuja kuniambia ati wanirudishie Karo hapa after kutumia Karo.
Unaweza toa fine. Mtu alala na mtoto wa bibi yako mwaka yako ya pili after
Hapana,
Mimi siwezi toa faini na mtoto umelala na mtoto bibi ya mtu kijana wangu
kumchukua.
Sijaila naye. Na mimi si mjinga, mimi si mjinga ati nilale na
mpaka ukapofanya aposho mtoto.
mtoto afanya nini?
Aliabort hiyo mwaka
mtoto wangu.
Akaposha huyo mtoto mwaka. Ndio maana sisi tuna mtoto
aliabort mtoto
Alitoa mimba ya nani?
ya babake.
ya babake.
Wapi?
Mimba ya babake.
Mimba ya babake.
Ilitolewa wapi?
Na huyu msichana alienda wapi?
Ilitolewa wapi?
Yuko wapi sasa?
Yeye ndiye anajua.
Nani?
Si msichana nilimwachia jana.
Hatuwezi, alimwachia.
Ukaniachia mimi?
Si nilimwacha jana, nilimwambia mimi msichana wako
Alafu sasa hizi anasema
Mimi niko kwangu.
siwezi kaa na yeye.
amepoteza msichana wake.
Mimi niko kwangu, mlienda naye kwenyu. Na kwanza wewe
Hapana.
Mzee.
utanipatia msichana wangu sasa ukianza kusema hivyo.
Msichana alikuletea mwenyewe kijana wangu alikuletea.
Sasa tutakosana sana kama sitaona, kama sitapata msichana wangu.
Hamna shida.
Nauliza msichana,
Ile wakati nilikuwa naongea na wewe kwa
Eh?
msichana ako wapi?
simu,
Hebu waambie kwanza hawatoki hapa bila
Sababu
nilikwambia
huyo msichana.
nyinyi,
mimi nimemwachia msichana wake.
Kama sijaona huyo msichana wangu hapa, hamtoki hapa. Tutawafunga huku na kamba.
msichana aliletwa wapi jana? Hapa.
Kwako.
Tulikuwa hapa jana,
Tutawafunga huku na kamba.
Unakubali hapa
Eh?
nikamwachia kwa nyumba.
msichana kwa nyumba.
Hata ukiuliza msichana mwenyewe atakwambia
Mzee tulikuwa hapa jana.
Wewe hukuwa huyo alikuwa.
yeye mwenyewe
Sasa msichana mwenyewe alitoroka ama?
Sikiza, sikiza mzee, kijana wangu alikuja hapa na msichana.
Eh? Na wakatoka na yeye.
Sasa unaona nyinyi mnanichanganya mimi, mnanichanganya,
sikutoka na yeye. Nilimleta hapa
Hapa
mnanichanganya.
tukijaribu kusuluhisha hiyo maneno, ikashindikana mpaka wakati mama alishtuka akaenda akapelekwa hospitali.
kusuluhisha maneno ikashindikana, nikafikiria maneno na akazirai hospitali. Kwa hiyo maneno.
Ni sawa, ni sawa,
Kwa hiyo maneno.
Sasa anasema
lakini nauliza swali,
Ngoja ona. Ona, sikiza, sikiza kwanza.
Sasa
kwani
Sikiza.
nakwambia mzee,
msichana mwenyewe hana simu?
Hebu nyamaza kidogo, hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
na simu
Umesikia? Eh? Akazirai akapelekwa wapi?
Hospitali?
Mimi sikwenda hiyo hosi. Si unasikia wenye wananiuliza maswali za hosi hapa? Mimi sikwenda hosi. Wenyewe ndio walimpeleka.
mimi ndo nilipeleka,
Wewe ndio
Wakiwa na Karo,
nikaacha msichana.
ulipeleka mama Karo
wakiwa sasa
akaacha msichana hapa.
ukamwacha. Kwa hivyo msichana yuko hospitali na mamake,
Msichana nilimwacha na babake. Mimi nilimwambia mimi sikutaki wewe, baki na baba
na ona wenyewe ndio
ulimwacha kwa nyumba
kwa nyumba.
ngoja, wenyewe ndio walimpeleka mama yao hosi wakiwa wawili.
na vile nani. Na sasa
So after wenye walienda hosi, anataka kusema ati alimrudisha hapa, na venye walitoka wakaenda hawakurudi.
wewe ulifuata nani wako hosi,
Hawakurudi. Nani? Hata mimi sikuwa nasikia mzuri.
hata wewe ulikuwa mgonjwa
Unaona na mimi yangu hawezi ongelelea hiyo.
Mzee,
Walikuja kunisumbua kama nimetulia tu kwa kiti.
niulize, unaweza kuwa mgonjwa na unakaa umelala hapo kwa kiti na unatumia sigara. Wewe ni mgonjwa kweli ama unadanganya?
sigara. Hata hospitali bado kuna kuanga na kamahali pa kuvutia sigara.
Kuna yeah.
Kunalingana ni ugonjwa gani?
Alikuwa amelala kabisa hapo.
Kulala kabisa na muli Kwani
Nani alikuwa analala? Kwa hivyo pia alikuwa mgonjwa.
Ati ana fake, ati alikuwa mgonjwa. Na nampata hapo na
I was sick.
Kwa hivyo mzee, Kwa hivyo kuanzia asubuhi mpaka saa hii hujaenda kuona mgonjwa wako.
Nilikuwa mgonjwa. Wenyewe walinipata kama Sijaenda.
Hujui ako hospitali ama walikudanganya?
Wenyewe niliwaamini wampeleka.
Uliwaamini?
Eh, niliwaamini juu huyo ni mama yao.
Aha.
Niliwaamini.
Ulifanya vizuri kuamini.
Eh.
Sababu amefanya hii.
Sasa pia mimi nikitaka kuamini huyu msichana alikuachia ako wapi? Pia tu pia ni kuamini msichana kijana wangu alikuachia ama Ala.
Hakuniachia.
Hapa
Ngoja, si nimekuonyesha kwa sasa niko na kasoso hapa. Si nimeleta kasoso hapa kenye tumebaki nako huko.
Msichana mwenyewe hana simu.
Ako na simu.
Ako na simu.
Uko na namba yake.
Niko na namba yake.
Hata babaka ako nayo.
Wewe sasa ningetaka tukikaa sana nitakuja tutampigia simu. Kama hatachukua basi
Ndio tuahirishe.
Sasa unajua hata mimi hata nikiwa na namba siwezi mpigia. Bwanake ndio nafaa muite, mimi si mimi. Sasa mimi nikimuita nitamwambia nini?
Sababu suluhu tutatafuta kama yeye yuko hapa msichana ama namna gani, si ndio?
Ndio.
Na wewe pia msichana akisema ukweli
Sisi wote
Lakini wewe bado hujafikia hiyo fine wewe.
usizirai.
Unaona unajisaulisha hapa.
Na
Unaona makirigithaniria haha.
Asiruke.
Hawana shida, watatoa faida.
Sasa mzee, mzee, Huyo msichana wako akishasema ukweli pia usianguka hapo, uzirai, usiruke.
Leo kuna mzinga bwana. Leo ni mzinga.
Usiruke.
Ati nini?
Msichana akikubali kumbe ulifanya hivi tuko
Ama
Mbuzi.
tufanye
Atakubali aje kikiwa yuko?
Kama msichana hakupiga simu kuambia babake baba yenyu aliaga, labda pengine nyinyi mmemtishia msichana.
Ah, good one.
Mmetishia msichana kwa sababu hamtaki kitu, mnakataa ni kutoa mahari.
Unajua, msichana ako naye. Hakuna mahari hapo.
Mnaweza tishia msichana.
Kitu Uelewi.
Moja uelewe mzee.
Unaona?
Anaelewa.
Wewe ndio uelewe.
Anaelewa vizuri sana.
Wewe ndio uelewe.
Anaelewa.
Heri huyu anaelewa, wewe uelewe. Sasa tunaweza ongea na wewe na kama wewe ni mzee na uelewi, hicho tuongee na mzee wa kijiji.
Tetia kibutira akwira.
Mruko
Na matue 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 gwetua ũrĩa moĩ mũno i.
Nishishira mruko
Na maretua nĩ moĩ mũno aya.
Andu mahano ndabukura ta.
Mzee, hebu njoo kidogo, dakika moja tu.
Kubali.
Sasa fanya hivi. Hapa tunataka kama 40.
Hakuna kitu, kuna kitu.
Ndio nisiende kunini kuleta shida.
Hakuna mimi, hakuna kitu nitakufanyia hapo nikubali. Hiyo maneno sikubaliana nayo.
Msichana ako na mtoto ya huyu.
Mtoto Tuko naye. Huyu hana tatizo.
Hivyo sasa Ni sawa.
Tatizo ni msichana wenu. Tatizo ni msichana wenu. Kwa hivyo mambo hiyo mimi- Msichana ako na huyu.
Sawa, msichana. Kwa hivyo msichana amezaa.
Mtoto ni wa nani? Simuulize mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa ule.
Hii hatukatai. Nyumba ya kwanza ni ya baba yake.
Sasa fanya hivi. Huwezi toka huko bure. Na mlitoza msichana, mlijitoza msichana.
Mzee, Hakuna hongo hapa.
Si ndio?
Kwanza mzee, mzee wewe ndio unataka utoe kitu.
Sio hongo. Huyo tuto huyu tu.
Yei, umetukosea.
Ona ati
We baba nani?
Ona huyu.
Umetukosea sana.
Ona ananigeuzia. Sasa mimi nitoe mali niwapatie eh? Na nimewapatia mtoto.
Hapana, yako yako.
Unajua mzee, unajua tangu hiyo incident happen sikuwa najua, unaona, walikuwa wametuficha, unaona.
Unajua.
Na mimi wakati nilikuwa nimeenda kazi wapi? Sudan.
Ngoja nisirudie kitu mara mbili.
Umeshika hapo.
Nauliza swali.
Uliza swali.
Mnajulikanaje mmetishia msichana? Kwa sababu yeye hakupigia babake ati baba yenyu amenini.
Si ndio mimi nakueleza. Nakueleza hivi. Nakueleza hivi.
Amepass.
Na mnaweza singizia baba huyu mzee ati amefanya hivyo kwa nani, kumtishia msichana pia.
Hapana.
Mkamtishia aje aseme hiyo.
Sasa Kama wanafunikia baba yao wamekufa, ni nini hao hawezi fanya?
Msichana msichana anaweza tishiwa na babake.
Mna mara mbili mnafaa.
Eh? Kama mnaficha baba yenu amekufa, mnaweza aminika kweli?
Nimekueleza hivi. Mimi nafanya kazi
Hata nyinyi hamwezi
Hamwezi aminika.
Si ati niko mahali pamoja. Mimi nilitoka nikaenda wapi?
Hata nyinyi hamwezi aminika.
Nje. Ambapo ukipiga na simu ya Kenya hata uende Sudan haiwezi. Utanipata aje?
Wewe uambiwe upige simu kutoka huko.
Unaona?
Si huo kwani umeenda huko maisha si huo unakuja huko.
Sinaenda na maliza mwaka au nimalize miezi 6 nirudi. Tena nikae mwezi mmoja ama miwili, tena nipate kazi nyingine niende.
Ndio. Lakini sasa nauliza.
Umeshika. Sasa ukisema natishia bibi yangu, nitakuwa namtishia kivipi? Na mimi namwachia kila kitu, hata ukimuuliza akikuja hapa.
Hii maneno tunajua. Tunaona, huwa tunaona hii maneno.
Muulize yeye mwenyewe.
Huwa tunayaona hii maneno.
Vizuri kukubali Ah, wewe tu vile unaiona.
Si ya mzee huyu vile ya mati. Tumeshaona mtu akitishia mtoto wake,
Bibi yake.
Na ushaiona
tishia bibi yake.
Ni kweli na ushaiona
Ndio aseme vitu za uongo.
Na ushaiona mtu mzima kama mimi nimelala na mtoto wangu. Ushaiona vitu hivyo kwa TV, kwa hata kwa kijiji, vile wewe ni nyumba kumi kwa vijiji, ushaitiwa kitu kama hiyo?
Nishaona mara mingi.
Sasa So sasa ndio hiyo, ndio maana mzee hawezi kubali itikie kitu sahihi, lakini hii vitu iko.
Nakula hongo.
Lakini fanyeni.
Sema iko, lakini mimi si mmoja, mimi si mmoja wao kufanya hiyo
Iko.
Sasa wewe ni mmoja hiyo kitu.
tabia. Mimi si mmoja wa wazee wanafanyanga hiyo tabia.
Hii si hongo. Hii si hongo.
Hakuna hongo.
Mzee akiitwa mahali. Mzee akiitwa mahali. Huwa atoki bure.
Wewe umeitwa kama mzee na hujui unaenda kufanya kwa kesi gani, ndio unaambiwa saa hii.
Si ndio sababu nimesikiza.
Ndio unaambiwa saa hii mwenye amekuleta amekuficha mambo mengine.
Kesi na inafaa kutatua.
Kesi wanga na kagarama.
Hai, kesi yote huwa na gharama.
Juu sasa mzee hawezi toka hapa hivi bure. Amekuja kutatua sasa.
Au atatoka akitembea akienda
kutoka kwenyu.
Unaona?
Mzee,
Ile kitu tumeongea.
Najua ni maneno ni ngumu. Kwa nini? Huyu uko na maneno fiche na my wife, hata kama ni mtoto wake. Unaona? Na hata kitu yenye nafanya kabisa kabisa, niko na roho na nasema silipi hiyo mahari, ni hata mtoto wa pili siwezi muamini that ni wangu. Sasa nilipe aje mahari? Nitalipa aje mahari? How?
Simuliza tajuaje kama ni wake?
Hiyo tutakesi.
How?
Hiyo tutakesi na nani na huyo Karo. Akuja alete hiyo ukweli, itakuwa sasa ni mambo ingine ya nini ya
That's why nimesema siwezi lipa mahari.
Sio mahali nalipa.
Eh?
Ama Mzee, acha tufanye hivi.
Mahari lazima watatoa tu.
Ndio maana ni iko rahisi. Wewe uridhike, mimi niridhike, na ndugu yangu hapa afanye nini? Aridhike. Acha nipigie nani? Nipigie Mama Ken.
Mpigie Karo. Mama Ken, yes.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,